Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Ni kwamba jamii ya Bashimkuma inayo masikitiko ya kutangaza kifo cha mama yao mkwe Bi Alphonsine ambaye aliaga dunia Jumapili iliyopita hapa jijini Baraka, na hatimaye leo hii tupo hapa kwa ajili ya kwenda kumsindikiza katika makazi yake ya milele. Naona ndugu jamaa na marafiki tayari wako hapa na ibada iko inafanyika ya kuweza kumwombea ili aweze kulazwa mahali pema huko peponi. Inafanyika hapa hapa katika jiji la Baraka, maeneo haya ya huku chini kabisa, maeneo ya Bandro ambako msiba huu unapatikana. Kwa ndugu jamaa na marafiki wa ndani ya tarafa ya Fizi, Uvira, Mwenga, Bukavu na sehemu zote za Kivu ya Kusini, pia Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika na dunia, ni kwamba familia inasikitika sana, familia tunasikitika sana kumpoteza bibi. Kwa upande wa Bashimkuma ni kumpoteza mama mkwe Alphonsine, na tutakwenda kumuhifadhi maeneo ya Mwandiga kule chini kabisa, ambako
Kuna uzima wa milele.
Kuna uzima.
Kuna uzima wa milele.
Wakati
Wakati sijaamini, sikujua kwamba baada ya kifo kuna uzima wa milele.
kuna uzima,
Kuna uzima wa milele.
kuna uzima.
Kuna uzima wa milele.
Pasipoti, pasipoti,
Pasipoti ni moja ya kupata huo uzima. Pasipoti ni moja ya kupata huo uzima. Ni kumwamini Yesu maishani mwako.
nikumwamini Yesu
Ni kumwamini Yesu maishani mwako.
akutawale,
Akutawale maishani mwako.
nikumwamini Kristo
Ni kumwamini Yesu maishani mwako.
akutawale.
Akutawale maishani mwako. Wenzetu watutangulia, wenzetu watutangulia, wenzetu watutangulia, sisi sote tuwapitaji. Wenzetu watutangulia, wenzetu watutangulia, sisi sote tuwapitaji.
Masomo
Masomo yako wewe, urembo wako wewe, pato yako isiwe chanzo cha kujitenga
Amini Yesu
Amini Yesu ngali mzima.
maishani mwako.
Amini Yesu ngali mzima.
Amini Yesu.
Amini Yesu ngali mzima, hivyo utaokolewa.
Nile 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 na omonyiwa
Omonyi bwa shingo shingo olombaka lwainake batana.
ina lebeli
Ina alebeni ona bashawi chuchumia.
na omonyiwa
Na omonyi bwa shingo shingo olombaka lwainake batana.
ina lebeli
Ina alebeni ona bashawi chuchumia.
anga
Anganina engelecha obamba wa Yesu oete ya botende nimolela manga. Anganina engelecha obamba wa Yesu oete ya botende nimolela manga.
nimolela nimolela
Nimolela manga omtema.
nimolela nimolela
Nimolela manga omtema.
nimolela nimolela
Nimolela manga omtema.
nimolela nimolela.
Nimolela manga omtema.
Bato babele moetana bomto ile Obe watendile ni mona mona nyumba ya abecha. Bato babele moetana bamto ile Obe watendile ni mona mona nyumba ya abecha. Naoe kuba nsuku chisato uishate yao obe imwene na oisate yao oete ya botende itwa owangia kola
Na oisate yao oete ya botende itwa owanja kola. Na oisate yao oete ya botende itwa owanja kola. Awachite oba waondelela ole na nyemu ocha olu mwami wangena.
Awatite oba wa ondelela e
Awachite oba waondelela ole na nyemu ocha olu mwami wangena.
bange bange
Bange mesole Yesu ewe ilobale ona eshia.
na ose
Nawase oshima wichuchumia mwingana ke ewe iyamona bola mubwale.
bange bange
Bange mesole Yesu ewe ilobale ona eshia.
na ose
Nawase oshima wichuchumia mwingana ke ewe iyamona bola mubwale.
bange bange
Bange mesole Yesu ewe ilobale ona eshia. Nawase oshima wichuchumia mwingana ke ewe iyamona bola mubwale.
bolamu.
Bwana asifiwe. Nilemukanya obanda nao nini tu tushikano ubonoma asile atolela mbolechi Bwangine shile mubochewe tasile mabowe tisi mubochewe ale uu maana yake mtole bejuma kimawe ole basi mumbocha mshimwenda na vivyo ndile mwamona mana manalamo na chiminya lumba kamango manisi mwatenda nake bamanga basi mondocha otu alinyowa kibu wiye ali uobe lakini lusuku lunasa kumbuka nichololewe tolotenda binwa manganake basi mubalokelwa ine tona na misamaha tuna unga tunawa lakini namwana na chiminya tumbaka sicho sileline bonge bulechi etibisile byandela onuma mara mangasi mubwe chino mbuka sekiwa wilo cha ono mara na eme lakini namone machi mamamu yotuma mbuchi na acho ngino wa mwechi umo longe na otoe bibyo na ubakana manga iseto bowe ewe na kibibyo bibyo chicho bondewe ni bale tatabuwe ibopu icho bale shi olwinosi na eyo na shukuru Mungu lumbaka aindewe mwene ombambe efasi yangine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa tu.
Mungu aliye juu. Wakati ni muhula, ni kipindi au ni muda ambao umewekwa na Mungu, unaweza kuwa mzuri, unaweza kuwa mbaya, ili kwamba sisi wanadamu ambao tunaoishi lazima utatufikia tu, kwa sababu ni Mungu ambaye ameuweka. Wakati nimesoma kitabu hiki hiki cha Mhubiri sura 7 na mstari wa 14, umeniambia neno moja pale. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati unapofanikiwa ufurahi, na wakati unapokosa kufanikiwa ufikiri, wakati wa mabaya ufikiri, kwa sababu vyote viwili ni Mungu peke yake ndo ameviweka. Ni Mungu peke yake ndo ameviweka, na hakuna kinachozidi kingine. Vyote vinakuwa munivo moja. Mungu alivitayarisha akaviweka, ili kwamba mwanadamu asijue wala asifahamu ni kitu gani ambacho kitakachotokea baadaye. Ina maana kama yakiwa ni mafanikio, ikiwa ni mazuri katika maisha ya mtu, ni kipindi ambacho Mungu alikiweka, lazima kikufikie. Na ikiwa kama ni wakati wa matatizo, ni wakati ambao Mungu aliuweka, lazima ufikie mwanadamu.
Tutakwenda. So endelea kuangalia Tanganyika TV. Tunatoa pole pia kwa familia ambayo imeondokewa na Bibi Alphonsine. Naam, hapa tupo tayari makaburini na jinsi tunavyoona kwamba ibada ya mwisho inafanyika hapa, tayari kwa kuweza kumhifadhi katika maisha yake ya milele. Ndo ndugu jamaa na marafiki wako hapa. Msiba ni mzito, msiba ni mkubwa, unaleta huzuni, unasikitisha sana zaidi sana kwa wanafamilia ambayo ni wakwe Washim Uma ambao wameoa mtoto wa Bibi Alphonsine ambaye alikuwa ni mkwe wetu sisi Bashimuma kwa upande wetu.
Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
So masikitiko ni makubwa sana, na hivyo ndo unavyoona kwamba anawekwa kwenye nyumba yake ya milele na tayari udongo unaanza kupanda juu, vijana wakiwa wanaendelea kuimba nyimbo za maombolezo.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba Ila kwa njia ya mimi.
Nyimbo hizo za maombolezo ambazo ziko zinaendelea kunazisikia kwa nyuma yangu. Asante sana, endelea kuangalia Tanganyika TV, Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, DJP kutoka hapa Mwandiga Baraka.